Asanteni sana watumishi wa Mungu, wadada, wandugu, bishops, pastors, apostles, prophets. Thank you so much. My names are Prophet Walter Ogola Otieno. I love God. I do my work of worship in a ministry called Real Power of the Holy Spirit Ministry. I stay in Lakisama, Ruaraka area, and this is how I want to tell my testimony for what has happened to my life. It was Monday of this week. Yeah, nilikuwa kwa barabara nikitoka upande wa town and kwa bahati mzuri ama bahati mbaya nikapata gari moja ambayo ilikwama na ilikuwa na mama akiwa ndani yake, na mama alikuwa na watoto wake wawili alitoa shule. Pia nikajitokeza kama msamaria mwema niende nimsaidie ili atoe ile gari kwa barabara. So immediately nilipokuwa nimeanza kusukuma ile gari nikasukuma for some meters, niseme kama 100 meters hivi nikisukuma hiyo gari and katika hiyo hali gari ilikuwa imetoka upande wa town kwa sababu ilikuwa ni Thika Road karibu na Muthaiga police station and katika hiyo hali ndio ile gari ilikuwa imetoka upande wa town ikaja ikanigonga nikisukuma ile gari. Nilikuwa nimeshika mlango ya upande wa steering nikiisukuma, so ile gari ikanigonga nikaanguka chini. Kwa bahati mbaya ama bahati mzuri mguu yake ya nyuma ndio ilikuja ikanikanyaga, but haikunikanyaga mwili, ikanikanyaga tu miguu na miguu yangu ikavunjika. Ilivunjikia hapa hivi. So hii ni mahali imevunjika saa hii, so hii mguu haiwezi rudi hivi ama haiwezi rudi hivyo. And katika hiyo hali ikapatikana msamaria mwema akaja na pikipiki akanibeba akanitoa pale akanipeleka kwa hospitali. Katika ile hali ikapimwa ikaangaliliwa ikajulikana lazima nipeleke kwa x-ray. So on Tuesday nikachukua nafasi ya kwenda, nikakuja nikachukuliwa na watoto wangu wakanipeleka kwa hospitali, ikaenda kafanywa x-ray, ikapatikana mguu imevunjika. Kwa hiyo mahali nimewaonyesha, na nikawekewa tuchuma hapo ambayo imeishika. Then wakaniambia kwamba hiyo kitu itanichukua kama one month, yani 4 weeks, ili ndio iweze ikarudi vizuri, naweza kukanyaga naye chini. So kama saizi mnavyoona ninaongea, siwezi amuka, siwezi tembea, ninakuwa tu ninasaidiwa tu, hata nikitaka kwenda kwa haja ninasaidiwa tu. So nikaona ni vyema niweze nikazungumza pamoja nanyi, nyinyi wote ambaye mtaweza kuangalia hii shida niliyo nayo, muweze kunisaidia kwa sababu ya hali nilivyo. Naomba usaidizi, naomba usaidizi because nilipofika hospitali walipoifanya hiyo kazi wakaniambia kwamba hiyo kitu ita cost 60,000. Walikuwa wameanza na 140, lakini dakika ya mzuri nikapata yule alinisimamia. Sasa imebaki kitu kama 60,000 ndiyo niweze nikapona mguu vizuri na niweze kutembea. Hakika jambo hili nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye amenisaidia katika hiyo hali, hata kama nilikuwa nimeumia, lakini ilikuwa nikufe kabisa kabisa, ile ilikuwa ni kifo. Manake kama ile gari ningeanguka inipate kichwa leo hii Nabii Walter hangekuwa, lakini kwa Mungu ambaye amenilinda, ambapo nimeipata hata kuandika wakati nimeona nimekaa hapa, nilikuwa nasoma Biblia na nikapata tu neno katika Biblia, kitabu cha Proverbs. Ukisoma Proverbs chapter 14 in verse 26 to 27 and you will listen to what the Bible says. Na nikaona kweli kumcha Mungu ni jambo la muhimu sana, imefanya Mungu ameniponya na amenilinda. Kwa hivyo mambo yangu ni machache hayo ninaposema kwamba ninaomba msaada, naomba msaada kwa mtu yeyote ambaye ameweza kuona hii, utaweza kunisaidia. Utaingia kwa namba yangu, utapata namba pia hapo. Namba yangu ni 0727 007 163. Itakupatia jina Walter Ogola Otieno. Ukipata hiyo utajua imenifikia na usaidizi yako, na Mungu atakubariki. Manake sasa nimeona sijiwezi na siwezi kufanya chochote. Niombe kwa Wasamaria wenzangu popote mlipo, wale wameokoka, wale wajaokoka, sisi wote ni watoto wa Mungu. Mungu aingie ndani ya roho yenu muweze kunisaidia nitoke katika hali hii. Yes, and that's what I'm asking.
Katika unyenyekevu sana, unyenyekevu sana, naomba kwa unyenyekevu sana. Kwa hiyo machache, nina imani ya kwamba na Mungu atawabariki kwa yule mtu yeyote ambaye amenyosha mkono wake akanisaidia kama mtumishi wa Mungu. Sisi wote ni wajoli, tusaidiane kijoli katika jina la Yesu Kristo, na nina imani ya kwamba itakuwa hivyo in Jesus name, and I believe that. Amen. Shalom in Jesus name. Amen.